Mie ni kakaangu aseka kama hivi ninavyotembea mimi, kweli huyo aje achukua nani gani? Kwa hiyo ndugu waandishi, hali ni hiyo, tumedhulumiwa wazi wazi, waliotudhulumu hatuwajui, sheha awajua sababu ndiye aliyeko ndani. Kwa hivyo kilio chetu sisi tutalia mpaka kiyama. Ikiwa hatupata hapa, kesho yaumul kiyama inshallah Mwenyezi Mungu atatupa haki yetu. Lakini hatusamehe, hatusamehe, hatusamehe hata siku moja. Tulikuwa tumebakia mimi na yeye, wenzetu wote washaondoka, washakuwa mbele ya haki. Sasa hivi washatuacha wapweke kabisa hapa. Kwa hivyo sio ndio maoni yetu baba.
Na kwa hiyo ulisema kwamba miili mlikataa, baadaye mlikubali au ilikuwaje?
Hapana. Sasa tukutaka moja kwa moja, wao walitumia nguvu zao wakamchukua, sababu mtoto wake huyu marehemu ni JKU na yeye. Sasa labda walitumia nafasi hiyo wakachukua wale maiti bila, yani walifika maiti hapa si karibu masaa mawili hatujafika si hapa
Muda gani ule?
usiku.
Kama masaa ngapi?
Na nadhani hapa maiti imesikuwa hapo, lakini waliopokea maiti hapa labda wajua kwenye saa 1 au saa 1:30, lakini si hapa tuliingia karibu saa 3 hapa. Na tulipofika hapa ni mtu kazaliwa hapa ule, kuna watu wakamshughulikia, wakamuosha, wakamstiri vizuri na wakaenda wakamzika. Mimi sijiwezi, pressure imenipanda, sioni, sisikii chochote, lakini kuna ndugu zetu hapa hapa wakajitokeza wakazika. Sasa
Kwenye chumba kile cha ukaguzi pale tulisikia alikuweko kuja na mwingine zaidi hapo.
kwa sababu maiti zile zilikuwa mbili, lakini kiacho wetu sie tulikuwa mie na mtoto wake Rashid.
Mtoto mdogo hana hatia, eh? Hatujakosana. Mimi bado ni mzee, nguvu zinamaliza, nategemea mwanangu kesho anisaidie. Leo achukuliwa ndani, anauliwa, na tunaambiwa tusichukue sheria mikononi. Sheria achukuliwa. Nani alichukua sheria hii? Ni nani? Hii Kiungoni haina kiongozi. Kiungoni inaingiwa tu bila kiongozi kupewa jibu, bana leo tunaingia. Anahusika kiongozi wa Kiungoni, akamatwa yaoneshe hawa awajua. Lakini hili lisimamiwe na sitakuwa haki akhera na duniani kama serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar hawakulisimamia hili. Akhera na duniani sirazi.
Lakini na hili haki itendeke. Kila mhalifu anayehusika na jambo hili, kwa sababu hawakuwa na kitu hawa, waliuawa watu makusudi. Kwa hivyo sheha awajua watu wote wahusika waliofanya kitendo hiki.
Na mimi niseme kwamba pamoja na kupeana pole, pamoja kutaka tusubiriane, tusubiri katika hili, kwa sababu hilo ni wajibu wetu wa kitauhidi, wajibu wetu wa kiimani. Lakini nikirudi huku kwa upande wetu sisi wa kiserikali, tunasema kwamba hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuendesha mambo haya hivi, kwa sababu kwenye nchi kuna sharia. Kwenye nchi kuna sharia, na hizi sharia ndio wajibu mkubwa wa serikali kuzisimamia, kwa sababu wajibu mkubwa namba moja wa serikali ni kusimamia sharia na utulivu katika nchi. Kwa wazungu wao husema to keep law and order, maana yake kusimamia sharia. Haya mengine yote kusikia tumejenga skuli, tumejenga hospitali, haya ni nakshi, ni mapambio. Lakini kazi ya msingi ya serikali ni kusimamia sharia za nchi. Na katika hili inapotokea uhalifu, inapotokea kuna tuhuma, tuna sharia, na hii sharia imeweka utaratibu. Watokea vipi mtu anapotuhumiwa, akawa mshtakiwa, akawa mfungwa, akawa katiwa hatiani. Huu ni wajibu wetu kwamba kila hatua hii isimamiwe. Sasa kama huko utaratibu huo na kuna mmoja yeye kachukua sharia mikononi mwake, hiyo ni wajibu wetu sisi kama serikali kuhakikisha kwamba Yeyote aliyehalifu sharia hii akamtoa mtu roho kinyume na utaratibu, huu lazima ashughulikiwe, huu lazima sharia ifuate mkondo wake, hata akiwa nani. Hakuna aliyeko juu ya sharia katika nchi hii, awe ni askari awe ni mkubwa yoyote, hakuna aliyeko juu ya sharia katika nchi hii. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba katika hili inshallah mimi nachukua ahadi kwamba tutalisimamia, na aliyewajibika yoyote basi hatua zichukuliwe dhidi yake, na aliyekuwa hataki kuchukua hatua basi pia tumjue. Lakini hatuwezi sisi kuendelea na utaratibu huu, kwa sababu tutajenga nchi gani? Tutajenga nchi ipi ambayo anakuja kuchukuliwa mtu ambaye hajafika hatua hata ya kuwa mshtakiwa, anakwenda anauliwa? Kijana mdogo. Lazima katika kuongoza, lazima katika kusimamia mambo yetu, utu utawale. Hili jambo la utu inaonesha kwenye nchi yetu ndio ambalo linapotea kwa nguvu, na ukiondoka utu maanake hakuna litakalosimama. Sasa haya yametokea kwa sababu utu umeondoka. Ukutizama kama huyu ana wazee, ana ndugu, lakini pia tu kwamba ni binadamu, kwamba mtu aliyefanya kosa kubwa la nchi hii la uhaini, basi hendi tu akauliwa. Kuna utaratibu wake mpaka afike atiwe kitanzi, na wako wanafika hapo wakaambiwa kwamba hawa watiwe wanyongwe, lakini bado viongozi wanasema hatuwezi kuwanyonga, wafungwe maisha tu. Mtu ambaye anakosa la kunyongwa anafika pahala, unachukuliwa hatua, unachukuliwa utaratibu mpaka anatiwa hatiani na anaambiwa anyongwe, mahakama inatoa amri anyongwe, na bado viongozi wanasema asinyongwe. Wapo wengi tu. Sasa iweje kwamba mtu ambaye anakosa anatuhuma auliwe halafu tunyamaze kimya? Haiwezekani. Hili mimi naomba niwaahidi kwamba inshallah tutalisimamia, kwa sababu ni wajibu wetu, ni dhamana yetu, na tulichukua dhamana hii tukiapa kwa kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu.